Imekuwa ni wakati wa kubarikiwa sana, wakati ambapo tunajiunga na watu mbalimbali wakitueleza vile ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yao. I tell you, God is faithful. Na wakati wa Mungu ndio wakati uliomwema zaidi. Unasubiri kazi, unasubiri mchumba, chochote kile ambacho umekuwa ukisubiri. Kuna kesi ambayo mahakamani imekuwa kwa miaka mingi ama kipindi kirefu mpaka unahisi kana kwamba unachoka. Ama ukiangalia katika familia yenu unashindwa mnatoka wapi, mko wapi na mnakwenda wapi. Let me tell you, God's time is the best. And in his own time, he makes everything beautiful. Mbona nasema hivi? Bwana, and by the way, Kamiti is my name. I'm so excited because of this testimony today. Bwana na Bi Gitobu ni mashahidi ya kwamba wakati wa Mungu ama muda ambao Mungu ameuweka ndio muda uliomwema zaidi. Sisi kama binadamu wakati mwingine tunataka Mungu afanye mambo kulingana na our own specifications. But let me tell you, he is God and he is not defined by our circumstances. Anabaki kuwa Mungu. Evelyn Wanjiru aliimba wimbo Zaidi ya Yote. Why am I saying all this? Because ushuhuda ambao uko karibu kuusikia, my friend, my brother, my sister there, utajua ya kwamba kwa kweli there is God who does things in a way that surpasses our own understanding. For 21 years, miaka 21 wamesubiri kupata watoto. Okay? And tunajua kwamba katika mwaka wa 2020 mambo vile ambavyo yamekuwa. Corona came, people lost their jobs na vitu vingi sana ambavyo vikafanyika. But for Mr. and Mrs. Gitobu ni mwaka ambao kamwe katika maisha yao hawatausahau. Why? Because God surprised them.
Yes, I'm fine.
Hello. Mumeona ukuu wa Mungu wazi wazi.
Ni ukweli.
Si kusikia, mumejionea nyinyi wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa miaka 21 mumekuwa mkisubiri jambo.
Mm. Mm.
Tell us, niki?
Okay. Kwa hiyo miaka 21 tulikuwa tunasubiri kupata mtoto na hatukuwa tumewahi fanikiwa.
Naam. Mlioana mwaka gani?
Tulioana 1998.
1998.
Mm.
Aha.
Mm.
Mkakutana msichana na kijana, ehe.
Na kijana. Mm. Sasa ndio tukaanza safari ya bibi na bwana.
Mmekutania Nairobi ama wapi?
Tulikutania Nairobi, kila mtu akiwa kwa biashara zake.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo vile tulikutana, tukaoana, tukaanza safari, tukifikiria tutafanikiwa kama vile unajua.
Mhm.
Mkishaoana, kitu ya kwanza kutarajia, baraka ya kwanza ni mtoto.
Yes.
Sasa tulitarajia mtoto, mwaka ukakuja, miaka ikaisha, siku zikaenda na hatukuwahi pata.
Mhm.
Unajua sisi watu tuna imani tofauti.
Mhm.
Maana kuna mwingine anaamini anaomba leo, kesho anapata jibu.
Yes, yes.
Mwingine anaamini kwamba akirandaranda ama akirukaruka ndiye atapata watoto.
Mhm.
Lakini the side yangu mimi, maana nimekuwa kanisani, nimejua Mungu.
Mhm. Mhm.
Niliamua tu tukae, maana Mungu alinipa mke from 1998.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukakaa mara hivi mara hivi tu mpaka tukaanza kwenda hospitali, tukaenda hospitali tofauti tofauti.
Yeah. Mhm. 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 Katika kipindi hichi cha miaka 21, you know it's such a long time waiting upon the Lord.
Ukweli. Mm.
Lakini pia muda wa Mungu ndio ulio mwema zaidi.
Mm.
How was life for you? Maisha yako yalikuwa vipi? Ulikuwa unajiuliza maswali?
Kusema tu ukweli, life ilikuwa ngumu, especially pande ya mama mimi. Life ilikuwa ngumu sana sababu nilikuwa nimesongwa na mambo kadhaa. Ya kwanza, sikuwa napendeza hiyo boma.
Mhm.
Wazazi wake hawakuwa wananitaka.
Mhm.
Wakati walijua sipati watoto.
Aha.
Tulikaa kama miaka 3 ndio wakaanza kuongea. Sasa hapo ndio nilijua niko hatarini.
Pressure. Yes.
Nikaanza kuomba juu mimi nilikuwa nimeokoka kitambo hata kabla niolewe. Sasa vile nilikuwa kanisani, niliamini ya kwamba hiyo ni kitu kidogo sana nitafaulu. Nikaendelea kuomba, nikaendelea na kanisa, ninaenda kwa kikundi ya wamama. Unaona pia hata wale wameokoka wengine wameanza kukuongea. Sasa unashindwa ukimbilie wapi?
Mimi nikaanza kusomewa na marafiki,
Wanakuambia nini?
marafiki na familia. Oh, wewe ni mtu mwerevu, tulikuwa tunakutegemea, lakini tunaona huna akili. Oh, hizo kanisa zako unaenda, hakuna kitu kitakusaidia.
Guy.
Oa mke wa mwingine. Lakini mimi nikaendelea kuvumilia tu, nikawaambia Mungu tuweza tusubiri Mungu tuone kama atafanya nani.
Yeah.
Basi tukaendelea hivyo, mama akaanza, wengine wanamwambia akunywe dawa saa hizi za miti shamba, mara anaambiwa huyu anaweza, anaenda anakunywa, mwingine anaambiwa huyu anaweza, anaenda, lakini yote ikawa hamna jibu.
Mungu alinionekania na akanipa nguvu ya kuendelea na maombi na akanipa nguvu ya kuendelea na kanisa.
Yeah.
Sijawahi kosa kanisa, sijawahi kosa kikundi ya wamama juu naongewa.
Kwa hivyo hukuhisi kama uta
Nilikuwa naomba Mungu anipe kuvumilia nisitoke kwa wamama juu hiyo ndio ilikuwa sasa kwa mind yangu niache kwenda kwa wamama. Walikuwa wananiongea hata wengine live nikisikia.
Wanasema nini?
Wanasema, he, huyu hata kama ameokoka, ai, angekuwa amepata. Maybe anajifanya hajaokoka, kitu kama hiyo. Hajaokoka angekuwa amepata mtoto hiyo miaka tumemuombea na hiyo miaka ameomba. Sasa nilikuwa nasikia vibaya sana na ninaambia Mungu anipe nguvu ya kuendelea na wokovu.
Yeah.
Na kwa ndani yangu nilikuwa naishi ya kwamba siku moja nitapata mtoto na nitaitwa mama.
Yeah. Kuna wakati ulifika katika maisha yako ukahisi kama utarudi nyuma?
Mwisho mwisho hivi wakati nilifika hiyo miaka ya menopause, nilikuwa naona sasa ni hata niende nianze kukunywa, nifurahie maisha yangu tu sasa nikufe nikiwa hivyo. Lakini haikutendeka, bado nilisimama na Mungu.
Yeah.
Wengine wanafika hata sehemu wanataka kunitafutia mke, wanaona kama nimeshindwa kutafuta. Lakini tukaendelea hivyo. Sasa ikafika mahali Florence naye akaanza kufa moyo, anaanza kusema oh, unanitumia vibaya, sijui siku moja utani.
Yes, yes.
Nikamwambia tu let's be patient.
Yeah.
Na daktari hakuna siku tumeenda akaambiwa kwamba atakosa. Unajua madaktari ni kama waganga tu. Hakuna siku anamwambia hatapata. Tumeenda anaambiwa utapata tu.
Nilihisi kutafuta pesa zangu zote zikienda na daktari. Hata nifanye biashara gani, akili yangu yote ilikuwa inaona kutafuta mtoto. Nilikuwa naenda nalipa pesa mingi kwa hao mangaino wakubwa wakubwa. Na wanasema tu wakati mwingine wanasema fallopian tubes zimefungana, ukuje ufanyiwe operation zifunguliwe. Ninaenda ninalipa operation, hata nimewahi fanyiwa moja. Unafunguliwa, unaambiwa sasa enda ungoje. Ninangoja miaka inaisha tena. Sasa hiyo ndio kitu iliniweka nguvu juu nilikuwa naenda hata nikitoka hospitali tena naenda kwa hao waombaji. Waombaji nimezunguka na wao. Kwanza hao wanatabiri. Nilikuwa naenda ninaombewa kabisa, naona sasa hiyo mwaka ingine nitakuwa na mtoto. Miaka inaenda inakuja, sikupata.
Yeah. Sasa ukaona kama mama.
Sasa nilikuwa najisikia ni kama mimi si mama. Ilikuwa inafika hapo naona ai, mimi si mama mimi. Yaani nasikia aibu kila wakati.
Yeah.
Nasikia niko na aibu ndani yangu.
Yeah.
Sasa naona hata wewe ukiniangalia ni kama unajua kitu kama hiyo.
Mpaka watu wenye hata hawakujui.
Hata wenye hawanijui.
Akuangalie tu kidogo hivi.
Mimi naona anajua mimi sina mtoto.
Ilipofika miaka, unajua wanawake wengi ikifika miaka 40 na wanaanza kutupa mkono. Akaniambia sasa mimi na Mungu wangu. Sasa hapo ikaanza sasa hata kama anaambiwa hospitali sasa akaachana nazo.
Akasema kile ambacho kitafanyika na iwe.
Akasema potelea mbali.
Yeah.
Na akaacha sasa hiyo mambo ya daktari, akaanza mambo ya nani, hata kwenda kwa hawa madaktari wa miti shamba, maana wote ni daktari.
Akaacha tu.
Akaacha tu.
Yeah.
Kaachana na hiyo, tukakaa tu.
Yeah.
Tunafanya mambo yetu. Mara nini.
It was very, very, very hard.
Ni mbaya, ni mbaya, na nilikuwa naambia Mungu nipatie mtoto uninyime mali ingine yote.
Na kuna wakati ambapo uliwahi fast. Unajifunga kula na
Kwanza hiyo nilifunga mpaka sasa hii vile nilikaa nikaacha kufunga. Nikaona sasa hapa afadhali sasa nikae tu niombe Mungu bila kujisumbua mambo mingi.
Yeah.
Yaani inafika wakati unaambia Mungu sasa ni mimi na wewe. Ama ni vile wewe mwenyewe Mungu unataka. Vile unataka nikae ndivyo nitaka.
So kuna wakati ambapo ulifika ukaona kana kwamba sasa vile ambavyo Mungu anataka wewe ukafika mwisho.
By the way, mimi wakati mwingi tukiwa kanisani, tukuwe na party na prayer ya wamama. Hata tulikuwa tunapatana na mwingine bila mtoto kama mimi. Tukienda tufunge, tukitafuta watoto. Yeye alikuwa anapata, mimi naachwa.
Guy.
Na si mara moja.
Kuna wenye unajua mnaomba,
Yeye anaenda anapata.
wewe unabaki kwa uwanja.
Lakini all of a sudden Mungu akatujalia.
Akaamua. Yeah.
Akaniambia amekosa siku zake. Nikamwambia labda ni nani tu, ni kawaida tu.
Yeah.
Nini change of, maana wakati mwingine tukisafiri, wanawake wakisafiri mambo hiyo inaweza kuchange siku nini according to the nini.
Yes.
Sasa tukawa hivyo, ikafika mwezi, ikafika mwingine, ndio akaenda hospitali akaambiwa ana mimba.
Wow.
So nikamwambia mimi, nikamwambia kwa side yangu kwa ajili ya challenges ambazo nikamwambia mimi hata sitaki kwa wazazi wangu sitawaambia. Maana mimi niko na both parents.
Okay.
We are very lucky, niko na both parents, ako na both parents.
Yeah, okay.
Lakini sasa ikawa yeye nafikiri aliambia mama yake, lakini mimi hamna mtu niliambia.
Ulinyamaza tu chu.
Nilinyamaza kimya, nikamwambia sasa ni wakati wa kuomba Mungu.
Yeah.
Sasa kuna wakati ilifika nikaanza kusema hai, kwani mwaka yangu ni gani itawahi kuja niseme hii ndio yangu. Na nikaomba Mungu nikamwambia, si unibariki na mali, si unibariki na pesa, si unibariki na manyumba. Mimi siku yenye nitasema hii mwaka ni yangu, ni siku yenye utanibariki na mtoto.
Ay, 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 ay. Ukamwambia si hii mambo ingine.
Si hii ingine yote. Nataka siku yenye nitabarikiwa na mtoto, hiyo ndio mwaka yangu. Na nimeiona ndio hii 2020. Hiyo ndio mwaka yangu.
Guy. Ile siku ambayo ulijua kwamba uko na ujauzito, how was it for you?
Mimi nilifurahia sana. Sana. Nilikuwa najaribu hata kuomba, nashindwa, najaribu kuambia Mungu asanti. Naona ni kama haijatosha. Nilikuwa nashukuru tu, kushukuru tu.
Wow. Pamoja na mume wako. Then umepata ujauzito lakini haujui umebeba nini. Yeah? Umekwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. And by the way, when you became pregnant, yeah, ulianza sasa kupata confidence. Hata ukitembea kanisani, ukikutana na akina mama.
Si sana. Nilikuwa nimepata ya kwanza ikawa kwa mkia.
Aha.
Kitambo hiyo.
Ah, okay.
Sasa hata wakati niliambiwa niko na mimba bado nilikuwa nakata, sikuwa, okay, ninafurahia lakini nilikuwa najiuliza Ngai inaweza ingia kwa mkia.
Unakumbuka. Ehe.
Inaweza toka. Na ukweli nikaanza matatizo nikiwa na miezi 3. Ilianza kutoka. Haikutoka lakini dalili, unaona? Ndio nikaenda hospitali nikaambiwa niwekwe zile stitches. Ilianza kuonyesha dalili.
Yeah.
Nikaenda nikawekwa hiyo stitches ya kushikilia.
Yes.
Sasa kwa hivyo hata kama nilikuwa nafurahi nina uoga, nilikuwa na uoga.
Kwa hivyo kumbe katika mwaka wa nyuma kuna ile ambayo ilikuwa
Nilipata na ikatolewa.
Yeah.
Nilipata nikaambiwa hiyo imeingia kwa
Because that one doesn't survive. Ehe. So hii nayo inakuweka wasiwasi.
Sana.
So mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. So for the 9 months.
Nilikaa na uoga roho yangu yote. Nilikaa na uoga nikiomba tu, nikiomba tu, nikiambia Mungu, Lakini wakati ilifika miezi 4, hapo wamama wengi nikiongea na wao wananiambia hapo sasa at least umetoka kwa ile miezi ya hatari. Wananiambia miezi 3 ndio inakuanga ya hatari. Sasa wananiambia yako itafaulu. Sasa ninajiweka moyo, nikaona ukweli itasurvive. Nikaendelea tu kuomba. Although nilipewa bed rest, nilikaa kwa nyumba, hata sikuenda kanisani.
Kuanzia mwezi wa 3?
Wa 4.
Kuanzia mwezi wa 4. Hukuruhusiwa kufanya jambo lingine lolote.
Bed rest.
Hata kutembea tembea nini nini? Kufua fua.
Kutoka ni kwenda kliniki. Sijafua, sijafanya kazi ya nyumba. Nilikuwa ni bed rest, toto bed rest.
Yes. Okay. Then all of a sudden sasa mwezi wa 9 came knocking.
Hata ikufika ya 8. Ya 8.
Tuambie hapo.
Ndio nikaanza kugonjeka. Nikasikia nina maumivu. Sasa nikakimbia kwa daktari wangu.
Mwezi wa 8 huo.
Nikamuelezea. Vile sasa alifanya skani akasema vile hao watoto ni watatu.
Ulijua mwezi wa 8 ama
Nilijua mwezi wa 6.
Ndivyo ulijua umebeba watoto watatu? Ulipoambiwa umebeba watoto watatu, how did you feel?
Niliambia Mungu hata kama ni watano, bora tu Mungu unisaidie niwapate wakiwa wazuri na wazima. Mimi sikufikiria kama kuna mahitaji ya watoto. Niliambia Mungu hata kama ni watano, Mungu Wakuje.
wakuje.
Nilifurahi. Nilifurahia sana.
So mwezi wa 8 ukaanza kugonjeka gonjeka.
Sasa vile nilienda hospitali, niligonjeka kabisa usiku moja tukiwa tumelala. Nikapigia daktari. Saa hiyo corona imekuja. Hata kliniki kwenye nilikuwa naenda imefungwa.
Yes.
Lakini sasa unaambiwa kama ni emergency unapiga simu mnakutana na daktari.
Na daktari. Yeah.
Sasa mimi nilifanya kupiga simu tukakutana na daktari kliniki. Vile alifanya scan akaniambia, "He, hao watoto wamekusukuma sana, hautaweza kuwaondi tena. Sasa ni kutolewa." Sasa hiyo sina manguo, sikuwa nimepanga kutolewa, sikuwa nimepanga nitapata watoto siku hiyo, lakini umeambiwa sasa leo unapata through operation.
Wakati aliambiwa na watoto watatu.
Yeah.
I was happy maana mimi nina imani yangu, si unajua, sina nimekwambia kila mtu ana imani yake. Nikamwambia ni sawa. Sasa nikamwambia, hey, thank you, Mungu anataka akulipe. Atulipe mara moja.
Ile shida yote tumepitia.
Ile shida yote tumepitia.
Na kudhalilishwa.
Wale watu wanazaa wawili, wanapanga wawili, wale wanapanga watatu tu
Yeah.
lebo hiyo. Sasa kwa kweli tukavumilia.
Yeah.
Sasa challenge ina mambo watu wengine nani akapewa bed rest.
Yes.
Akawa sasa ako nyumbani, hakuna kitu anafanya. Ndio huyu dada yake naye alikuwa hapa, kuna wakati alikuwa anafanya kazi akavunjika mguu. Alipovunjika mguu akawa sasa na mahali alikuwa hawezi, sasa tukawa tunakaa naye. Sasa walikaa kama wali exchange. Huyu alipo manini huyu naye kabarikiwa. Sasa huyu alipotumikia huyu wakati alivunjika mguu, huyu naye akaona atamtumikia huyu akiwa kwa bed rest. So Mungu anafanya mambo yake Kwa njia za ajabu.
kwa njia ya ajabu kweli.
Sasa ndio tukaendelea.
Yeah.
Mtoto wa hao watoto wawili wanaonekana wao ni watoto wa kiume, lakini mmoja alikuwa haonekani ni mtoto aina gani.
Okay.
Sasa tukaanza sasa uoga mwingine. Ai, sasa huyu naye itakuwaje? Itakuwaje? Nikamwambia yule Mungu amewaleta.
Anajua.
Anajua. Mpaka na ni mambo ya ajabu nataka kuambia Mungu, Mungu ana kweli anatenda. Maana mpaka siku ambao mpaka skani ya mwisho huyu kijana mdogo hakuonekana na ni mtoto aina gani. But we thank God.
But mlikuwa mnajua two boys. But the third one
Tulikuwa tunajua tuna boys na tuna watoto watatu, vijana wawili lakini mmoja.
We are not sure.
Lakini tukaendelea hivyo.
Yeah.
Mara kuna wengine na uoga, mimi nikamwambia mimi hata awe ni mtoto aina gani Mungu ndiye anapeana.
Yes.
Sasa ndio daktari nikaingia theater direct, ilikuwa emergency. Aliniambia sasa mahali imefika au utaondi tena. Wacha tu nikutoe. Nikamkubali. Mzee akaambiwa sasa enda rudi, wewe ukuja na manguo ya watoto. Within 30 minutes bibi yako atakuwa na watoto. Hivyo ndivyo tulifanya. Mimi kuingia theater, kuamuka nilikuta kama watoto washatolewa, bwana yangu ako na wao, wanafurahia hapo. Mimi sasa siwezi nikajiinua juu ni operation.
Hawezi ukawaona vizuri.
Lakini kwa roho yangu inasema ukweli ni watoto wangu. Naambia Mungu asante.
Nilikuwa nashukuru tu kwa roho yangu.
Guy.
Nilikuwa nashukuru, yani hata ndani nilikuwa naona kama ninainua mikono tu nikisema asanti.
Sasa wakati ambapo uliweza kupata nguvu na ukawaona sasa kwa mara ya kwanza kabisa ndio hawa.
Nilifurahi sana. Sana. Nilifurahi kabisa.
Na sio habari ilienea sana.
Sana. Hata wakwetu watu walikuwa wanaambiwa nyumbani, wanasema ati si mtoto ni watoto. Wanaambiwa ndio ni watoto. Ati wangapi? Watatu. Hatujawahi sikia. Tunasikianga kwa radio.
Na kuona labda kwa TV.
Kwa TV, lakini hatujawahi sikia kwa nini, kwa village yetu yote. ama kwa
Kwa sababu that means even in your family hajawahi kuwa na hiyo historia.
Yetu kwetu kuko na twins, lakini triplet juu kama brother yangu ako na mapacha mara tatu. Anasaanga tu mapacha mapacha. Brother yangu.
So ako na mapacha.
Hata nilikuwa tunaenda tunafanya jokes na yeye. Ninamuuliza ama wewe ndio ulipewa wangu.
Hey, unaweza fikiria hivyo.
Eni. Sasa tulikuwa tunafanya jokes namuuliza, wewe unaniombeanga juu, niombeange juu naonanga kama wewe ndio ulipewa wangu.
Yeah. When you laid your eyes on them, how did that make you feel?
I was very happy. Ni vile tu unajua mtu ana nini yake, kama angekuwa ni mtu simple ningelia machozi, but I was extremely happy.
Hukulia?
Pamoja na nani? Unajua sasa si ndio nakwambia kila mtu ukakamavu. Maana mimi I was very happy.
Lakini roho yako ndani ilikuwa ni hivi.
I didn't bother about the bills, maana bill ilikuwa kubwa. Tulikuwa tumetumia pesa, unaona habari ya corona, tulitumia pesa ambayo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya hiyo mambo. Ikaisha. Na tukakaa tu tukategemea Mungu. Sasa bili hospitali inanywa, unajua private wakati huo vile walikuwa na nini? Mambo ya corona imeanza na kesi kama hii. Kesi kama hii unajua daktari ana nani? Tukaenda ile hivyo hivyo tu na Mungu akatubariki, tukaja na watoto wetu.
Na ndio hao.
Wakaanza kunywa maziwa na nyonya mama nini, tuna mama anakunywa. Na ndio hao unaona sasa.
Nyumba ikajaa kelele, wanalia huyu.
Sasa ndio unaona watoto wanalia, watu wengine hawakuamini, marafiki wakatukimbia, wale wa kwanza, kwa ajili ya
Kwa nini?
Kwa ajili ya gharama. Unajua watoto watatu, mtu akisikia kuna watoto watatu na wanakunywa maziwa ya nani, mkebe mara siku mara mbili, mkebe moja siku mbili, watakumbia. Lakini Mungu akatupa marafiki wa afya. God gave us
new friends. Marafiki halisi.
Yaani marafiki halisi, mtu ambaye anahusika anakuja na mkebe. Na unajua 1250 kutoa kwa mfuko ukanunua kitu kapelekea, lazima iwe ni moyo.
It takes the hand of God. Walikuwa wako sawa tu kabisa.
Walikuwa wamefikisha kabisa. Njoo hata mimi nilikuwa nafikiria wataenda nursery. Daktari akaniambia no, wako sawa. Hawakuenda nursery.
Ngai. Na ulitoka hospitali after how long?
After 1 week.
Ukakuja ukiwa umebeba watoto watatu.
Watatu. Kwanza siku hiyo kulinyesha sana. Nikaona ni kama ninaongezewa na baraka.
Ishara.
Tulikuja kama tumenyeshewa kabisa. Watoto watatu. Sasa hiyo unahesabu mama 1 2 3 wale watakukujia kwa hospitali.
Mlikuwa mmepanga majina ama majina mlipanga hiyo siku?
Mzee wangu aliniambia utanipea nafasi nipange majina. Hakunikubalia nipange. Aliniambia majina ni mimi niko nayo na mimi niko na sababu zangu. Nikasema majina ni ile mtoto atakuwa nayo, sijali. Nikasema wewe panga yenye unapanga. Hata nikunitumia, aliandika tu kwa message akanitumia majina, mimi sikujua wataitwa aje.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Junior.
So nikikuita Baba Junior utaitika. Nikikuita Baba Baba Miracle utaitika.
Miracle nitaitika. Nikiniita Baba Emmanuel nitaitika.
Baba Emmanuel utaitika. Lakini wewe sasa kwa Biblia imekuwa more real Kuliko vile ambavyo ulikuwa unaisoma.
Kabisa. Si unaona hawa watoto tumewa name ni nani? New Testament.
Yes.
Miracle.
Emmanuel.
Miracle.
Miracle.
Huyu Junior naye nilisema Mungu maana amenipa huyo hawa watoto.
Yes.
Huyo nimemuita jina yangu.
Junior. Okay.
Kitabu Junior. Lakini hao wengine mmoja nikamuita Miracle, anasimamia muujiza.
Yes.
Na mwingine Mungu pamoja nasi, Emmanuel.
Yes, Emmanuel.
By the way, nilipata mimba nikaambia Mungu nikizaa hao watoto niwaone hivi na wako salama, sitawahi kumbuka kitu ati nilikuwa naongewa.
Aha, na uliambiwa.
Na niliambiwa, niliambia Mungu anipe nguvu ya kusamea wale wote waliniongea na wale wote hata walikuwa wananifukuza kwa boma yangu.
Ehe. Yes.
Nikaambia Mungu nitawaombea mema kutoka hapo na nitaendelea tu kumshukuru Mungu, sitakuwa na time ya kuangalia yenye nimeongewa.
Mhm. Mhm. Kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wana nini umekutana na wao after kujifungua?
Hata hawakumbuki wananiunga mkono, hawakumbuki waliongea.
Yes.
Waliniunga mkono 100% mpaka hata kwao, kwa kina bwana.
Yeah. Yeah. Yes.
Wote waliniunga mkono, wanafurahia baraka zangu.
Kwa sababu ni baraka za kweli.
Hata mama wa mama wa marafiki zangu wenye waliongea, waliniunga mkono.
Kwa hivyo wewe unajua kwamba Mungu yuko.
Mi naelewa kabisa ya kwamba siku ya Mungu ikifika ndio mzuri.
Yeah. Ningetaka uongee na huyo mtu ambaye amesubiri jambo kwa muda mrefu, lolote lile, ama pia mama ambaye yuko katika hali kama yako, anasubiri watoto.
Mimi kwa wale wamama wameishi kutafuta mtoto kama mimi, ama wenye hawana watoto mpaka saa hii na wanatarajia kupata watoto, wasimame na Mungu wao. Kila mtu aamini Mungu na ajue ya kwamba Mungu yuko. Na God's time is the best. Usiwahi danganywa na watu umechelewa mahali. Usiwahi danganywa na mtu ati wakati wako umeisha, hakuna wakati umeisha. Simama na Mungu na umuamini, na siku moja atakubariki kama vile amenibariki siku ya leo. Utakuwa na ushuhuda kama mimi. Ninaamini ya kwamba Mungu atakutendea na siku moja utashuhudia kama mimi. Mungu ambariki.
Ulikuwa unalianga machozi ya kutamauka miaka hiyo, saa hii ukilia ni machozi ya kushukuru na ya furaha.
Ya furaha. Nimeishi kulia kilio ya kweli, lakini siku hizi hata nikilia nafurahianga juu najua hii kilio ni ya furaha.
Yes.
Hata nikilia, hata ukiniona nimelia mahali, hiyo ni ya furaha.
I tell you. Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 24.
Na umekuja kuwapata ukiwa na miaka mingapi?
48.
Huyo ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Mungu wa ishara na Mungu wa miujiza na ambaye anafanya mambo makuu kuliko vile ambavyo tunadhania kama sisi ni wanadamu. Kwa hivyo licha ya kwamba 2020 imekuwa mwaka mzito na magumu yake, umekuwa pia ni mwaka wa baraka sana.
Sana. Pamoja na hayo, hakuna baraka nyingine sisi tunaweza kuona kuliko hii.
Hey.
Kusema kweli. Hata kama watakula ile kitu tunaye yote, afadhali. Maana Mungu naye, I think God will do something after this.
Amen.
Mimi kitu ambacho naweza kuambia mtu yoyote, hata kama unaomba Mungu akutendee kitu, ni vizuri kuwa patient. Unakuwa na subira na Mungu kwa kweli, Mungu hachelewi. Mungu hachelewi, hata kama anaweza kuja at a very old age.
Yes.
Unaweza kuwa unaomba Mungu akupe nyumba yako. Ukaipata ukiwa na 8 years.
Yeah.
Ukalala miaka 4 ukaenda, lakini nyumba umeipata.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na imani na kuwa na subira na kumtegemea Mungu.
Yeah. Yes. Yeah.
Mambo ambayo mimi nimeona, nimekuwa kuna mahali nimefika kwa imani yangu, nikaona kwamba inabaki wewe na Mungu wako. Not your wife, not your father, not your brother, not anybody, not a friend.
Not your brothers and sisters, not your chief or whoever, not your government.
You and your God. Yeah.
It's between you and your God.
You and your God.
And for sure you have seen him. Honestly speaking.
Speaking.
Akabadilisha hayo maombi yote ya nipe nipe mpaka asante asante asante.
Sasa.
Whatever it is that you are waiting for, whatever it is that you are trusting God for, iwe ni watoto, iwe ni kazi, kama vile ambavyo nilitangulia na kusema katika makala haya, whatever it is, na umefika that state of desperation and feeling like now things are getting crazy, can I tell you something? Mwisho wako ndo mwanzo wa Mungu. Bwana na Bi Gitobu walifika mwisho, na ikafika mpaka na mahali wakasema sasa Mungu, kama tutapata, kama hatutapata, sasa uamuzi ni wako. Kumbe Mungu alikuwa ashapanga ya kwamba baada ya miaka 21, 21 years, I'm going to do something beautiful in your lives. And today they are seeing the faithfulness of our God. Usikufe moyo, mwamini huyu Mungu kwa sababu anakuja kufanya jambo jipya.
Kamiti is my name, I tell you.